Ama sharhe ya hadithi zote hizi ambazo tulizozisikia kunako saumu za sunna. As-saumu min afdali libadat, kwanza saumu ni mmoja miongoni mwa ibada zenye ubora uliokuwa mkubwa mno. Wa min rahmatillahi wa fadlihi annahu lam yaj'alhu muhaddadan biwaqtin muayyanin, na kutokana na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake kwa waja wake, hakujalia ibada hii ya saumu iwe ni ibada ya wakati khasa, ibada ya wakati maalumu. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ibada hii ya saumu iwe ni mutlaqan, iwe ni kwa wakati wowote ule, mtu awe mwenye kufunga kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bal shara'ahu liibadihi tatawuan fi kulli waqtin, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ibada hii ya saumu kwa wakati wowote ule, ili mja kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujitafutia thawabu kutoka kwake Rabbul Izza. Wa khassa awqatan muayyanatan bimazidi fadlin fi sawmi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amejalia wakati mwingine kuwa ni khasa kwa ajili ya saumu. Wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kawa amejalia kuwa ni lazima saumu ya mwezi huo mtukufu. Akawa amejalia saumu hii kwa wakati maalumu pekee, ili watu waweze kuzidisha kutafuta fadhila na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waweze kuzidisha yaliyokuwa mazuri na ibada zilizokuwa nzuri kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfawaidu, faida nazo zinazopatikana kutokana na hadithi hizi. Faida ya kwanza, fadlu saumi yaumi lithnaini wal khamis, ni kuwa tumeona ubora wa mtu kufunga siku ya lendi na jeudi, kuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifunga na ni siku ambazo matendo yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama faida ya pili, istihbabu siyami thalathati ayamin min kulli shahr, ni kuwa dini yetu ya Uislamu imetupendekezeshea kuweza kufunga siku tatu ndani ya kila mwezi, na sio lazima, ni kwa yule atakayetaka kujitolea kufunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu ukawa umetuwekea saumu za siku tatu ndani ya kila mwezi. Wa annaha kasiyami dahr, na Uislamu ukawa umetubainishia kwamba atakayezifunga siku hizo tatu basi atalipwa kuwa alifunga maisha yake yote mazima. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake atujalie tuwe wenye kusikia yale ambayo ni mafunzo kunako dini yetu na tuweze kuyatia katika vitendo. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kunako saumu za sunna, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu tunazozitenda usiku na mchana. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.